Sana.
Asante, na bado tunamkumbusha yule ambaye anatutazama kwamba tuko live hivi sasa kupitia chaneli yetu ya nambari 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV, na mambo ni mazuri. Bahu bahu anasema namna hiyo kwa sababu kama unatutazama hivi sasa ni miaka 20, si mchezo kukaa kwenye game. Kuna watu wamekaa miaka 2 tu chali, lakini bado King anatamba zaidi na analeta raha zaidi. Lakini na mimi nakukumbusha tuko pia live kupitia YouTube yetu, wale ambao wanafuatilia endelea kushare zaidi ili Watanzania wengi waweze kufuatilia kile ambacho kinaendelea hivi sasa.
Sasa mdomoni,
Mpira golini, lakini vile vile tunasema
pesa mfukoni.
daga chini.
Maisha umeyakosea lakini kipa ameyapatia.
Mimi nimeyapatia, tuko na King. Wote tumeyapatia, ndio maana tuko hapa. Bwana King, nimefurahi kwanza kuwa na wewe leo na hongera sana miaka 20. Sisi ambao ni wafanyakazi wako na mimi nikiwa ni sehemu ya watu ambao uliniburudisha nikiwa kijana zaidi. Siku ndio naelekea uzeeni, lakini mambo mazuri. Anyway, hapa katikati tumekuwa na mashindano ambayo yalipokelewa kwa ukubwa sana King. Na wakati tunaanza, kama mimi binafsi nilikuwa sehemu ya kamati, hatukufikiria kile ambacho kilikuja kutokea baadaye. Lakini Watanzania wengi wanauliza, na mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaulizwa, majibu leo utayatoa hapa. Nani aliwaza wazo hili la Samia Cup and Celebrity pamoja na companies mpaka tukaleta mashindano? Wazo lilianzia wapi? Leo tumepata wakati mzuri kukaa na wewe, pengine uweze kutujuza zaidi.
Ni kweli. Ndio kama nimetoka kutoa ujumbe sasa hivi hapa kwa habari kwa nyinyi.
Ndio.
Tusipende kujifunza kwa mawazo. Chochote kinawezekana, ukainvent kitu watu wakaona umefanya kitu. Unaelewa? Hiyo ni moja tu ya usanii wangu, umakini wangu na uzima wangu kichwani na kufikiria, nikaona kuna haja ya kufanya kitu, lakini vile vile hichi kitu nataka nimpe maua nani. Nikasema hiki kitu nataka nimpe maua mama yangu Mama Samia, kwa shukrani zangu kwa ajili ya kututendea yale yote alikuwa ameahidi, hata muda wenyewe hajamaliza, lakini kamaliza kila kitu.
Ndio.
So hilo ni jambo ambalo lilinifurahisha, nikasema let me do this for Mama Samia. Na that's why nikasema hivyo Samia Cup, kwa sababu vijana wengi sasa hivi kama unavyoona ametembeza pikipiki mtaani huko. Yote hiyo ni kutaka vijana wachangamshe kichwa bongo zao. Kwa hivyo vijana uliwaona wengi pale, lakini uzuri ni kwamba halijaleta vijana, limeleta wanasiasa, watu wafanya biashara, wasanii, watu wenye biashara zao tofauti binafsi, makampuni ya kiserikali, sio ya kiserikali, umeelewa?
Ndio.
Taasisi mbalimbali zote zimehudhuria pale na watu tofauti tofauti, watu wazima na watoto walikuwa wanakuja. So jambo lilikuwa ni mwamko mkubwa na bado tunaendelea kuleta
Mafanikio yake?
makubwa, mafanikio makubwa. Kwanza watu wanasema kwamba ilikuwa ni muda mzuri sana wao kwenda kutuliza stress baada ya kufanya ibada muda mrefu. Unajua kufunga ni ibada. Unafunga sasa, unafikia jioni unasema si sehemu ya kwenda. Kuna sehemu zinatulimit za kwenda wakati wa mwezi wa Ramadhani. Huwezi kwenda dimbwi, huwezi kwenda wapi, tipsi, huwezi kufanya nini. Kwa hivyo at least unaweza kupata mtoko wa kutoka kidogo ukaenda, kwa sababu ilikuwa ni swala la masaa 4 si matatu, and then after that unarudi tena kwenye ibada. So yeah, nadhani hilo pia ilikuwa watu wamesema tumetoboa katika hilo, lakini ukaribu na makampuni, kwa sababu sisi ni wanahabari, watu wametoboa sana, and I hope Crown Media wamefaidika kupitia hilo, lakini sio tu Crown Media, wasanii nilitaka wajiengage na makampuni tofauti tofauti waweze kwenye endorsement deals na nini, lakini kujuana na kutengeneza connection nzuri, sio mbaya, nzuri. Kwa hivyo hilo pia ni moja ya goals ambazo niliziona, hasa hasa zaidi ni kuelewa mama amefanya kitu gani Tanzania.
Hongera sana.
Asante.
Lakini kila mmoja pia aliyekuwa kwenye mashindano alikuwa akicheza, na kuna watu wengine walifurahia sana kile ambacho ulikionyesha kwenye mashindano.
Yes.
Yes, lakini pia kuna watu wengine ambao wanakufuatilia muda mrefu wakuona unacheza. Kuna wakati fulani kwenye football ulipata nafasi ya kusajiliwa kwenye klabu ya Coastal Union, ulikuwa unacheza Premier na wewe ukaonekana ukawa unacheza baadhi ya michezo, baadaye tena ukapotea tu. Usajili wako kwenda Coastal Union iliongeza kitu gani? Lakini pia mbona ilikuwa ghafla sana, baadaye watu wakaona tena haupo kwenye mpira, wakati wa kila mmoja anatambua kipaji chako. Nini kilitokea?
Kilichotokea ni kwamba ilikuwa ni mwaka mmoja tu niliweza kuwadhamini Coastal Union, lakini Licha ya akiwa kwa dhamini, ni kwa sababu ni mwanamuziki lakini mchezaji mpira.
Ndio.
Mwanamuziki lakini mchezaji mpira. Hili swala nilikuwa nimeshalizungumzia before. Ilikuwa niende Yanga muda mrefu sana. Ilikuwa niende Yanga muda mrefu sana zamani, wakati najitafuta kwenda kwenye kuwa mwanamuziki sasa, msanii. Lakini kwa bahati nzuri nikaangukia kwenye muziki. Kukaa Coast, nilikaa kwa 1 year, lakini Coast walithaminika, walipata walikuwa wana attract watu wengi, mashabiki wengi, lakini vile vile jezi ziliuzwa sana, na soka lilichangamka kwa kweli.
Yeah.
Soka lilichangamka kuona kwamba Alikiba naye yuko humo ndani.
Oh yeah. Bana Juma hayo alikuwa na machache kutoka Crown Sports.
Kabisa.
Juma, nakushukuru. Unajua una mengi ya kuzungumza lakini muda wetu hauturuhusu.
Ndio.
Tupe nafasi pia Imani kutokea Kasri la Kikeke, bila shaka naye atakuwa nayo siku hii ya leo ya kifalme kuelekea tarehe 20 pale Kendal Rocks. Karibu Imani.
Sawa, asante Tajiri Juma.
Namna hiyo.
Na siku nyingine sema malkia, ita watu vizuri.
Sawa Malkia.
Kwanza King, mimi nikupongeze, miaka 20 ni umri wa mtu. Mimi nilikuwa napenda sana ile ngoma ya usiniseme kama napenda kula, japo kula nilikuwa sipendi. Imekuwa ni miaka 20 ya kuhamasisha vijana, kuchagiza mabadiliko, lakini pia kuleta matokeo chanya na kusaidia jamii. Vijana wengi wanakutazama Alikiba kama kioo. Unamwambia nini kijana ambaye anakutazama sasa?
Na wajitambue. Unapokuwa tayari umeshajitambua, and then kujitambua ndio maana yake ujue nini unataka. Unapojitambua, ukajipata kwamba umejitambua, sasa you need to maintain, usiende nje ya mstari. Binadamu ndio anayeongea, Kasuku huwa analikua. Kwa hivyo atakayekuja kusema kwamba hujui wala huwezi kufanya chochote ni binadamu. Atakayekwambia kwamba unajua, poa, endelea, push, ni binadamu. So ukitaka ku achieve what you want to achieve, of course ushauri sio lazima ukubaliwe. Sio kila ushauri ni ndio. Lula, siwezi kukushauri nenda nje hapo ukiona kuna gari linapita lirukie. Nakushauri kwa sababu nimekuwa ushauri. Wengine ni wa kudestroy your dreams. Mimi katika hiyo nitaje hiyo, sijamotivatika katika hiyo space binafsi. It happened kwamba I want this and I went for it. Nilikwenda nikasema mimi nataka niweze kuachieve siku moja, niweze kuwa na watu ambao nimewatengenezea chain ya mafanikio. Na ni kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, safari yangu ilikuwa ina vitu vingi